Kushukuru Mheshimiwa Spika. Mkakati huu ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni sera, ni sheria, na kule kwenye halmashauri zetu lisipotekelezwa ni hoja ya ukaguzi, lakini bado kuna changamoto za utekelezaji. Je, ni lini sasa serikali itatoa waraka mkali kabisa ambao utaelekeza halmashauri zote zitekeleze na zisipotekeleza ziweze kuwajibishwa?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la rafiki yangu Mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jambo hili tumelitolea maelezo hapa mara kadhaa, na hata tukifanya rejea wakati ninawasilisha bajeti yetu ya mwaka fedha 2018 2019 tulizungumza wazi kwamba katika ajenda hii ya mikopo ya kina mama na vijana, sasa swala hili linakuwa sio swala la kihiari tena. Na nimesema wazi kama mara kadhaa kwamba jamani, fedha hizi hazifiki hazina, fedha hizi zinaishia katika halmashauri zetu. Jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha jinsi gani tunasimamia katika kamati za fedha, fedha hizi ziweze kufika kwa vijana na kina mama. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo swala ambalo tumeenda kulifanya sasa, ndio maana katika finance bill ya mwaka huu tunaleta kifungu maalum kwa ajili ya enforcement ya jambo hilo. Imani yangu kwamba baada ya sheria hiyo ya fedha itakapofika hapa, wakurugenzi wote, lakini niwatake madiwani wote na wabunge wote katika halmashauri zetu tuweze kuwa imara kuhakikisha utaratibu wa fedha hizi ambazo zinatengwa na katika bajeti lazima zitengwe ziweze kuwafikia vijana wetu na kina mama wetu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwetu sisi sote, sio jambo la mtu mmoja, na kwa vile sheria inakuja sasa, nadhani hapa itakuwa hakuna swala sasa negotiation, tutaenda kwa mujibu wa sheria itavyotuongoza.
Mchungaji, nishakutaja, uliza swali lako tafadhali.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa manispaa ya Iringa ni moja ya manispaa ambazo zinatekeleza kwa ukamilifu na kwa uaminifu swala hili la 10% kwa vijana na akina mama, na kwa kuwa serikali imekuwa ikichelewa wakati fulani kuleta pesa zinazotoka serikali kuu kwa ajili ya maendeleo, wizara haioni ni muhimu sasa kuziona halmashauri kama manispaa ya Iringa ambazo zinafanya vizuri ili ziwape kipaumbele kupeleka hela za kimaendeleo kwa sababu zinatekeleza wajibu wake?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la rafiki yangu Mchungaji Msigwa kama ifuatavyo. Naomba nikiri wazi kuna manispaa nyingi sana zinafanya vizuri hapa nchini kwetu katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hata juzi hapa nishukuru sana, miongoni mwa manispaa inayofanya vizuri vile vile ni manispaa ya Kinondoni ukiachana na Iringa, na juzi juzi waliweza kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 na kiasi kwa ajili ya mikopo ya kina mama na kina nani. Hakika katika swala zima la upelekaji wa fedha za maendeleo hii tumejipanga, na ndio maana hapa katikati unaona kwamba jinsi gani tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, na tuna matarajio kabla mwaka huu wa fedha haujafika, sio halmashauri ya Iringa pekee yake, isipokuwa manispaa zote na halmashauri zote kuhakikisha zinapata fedha, na especially kwa ajili ya kwenda kukamilisha yale majengo yetu ya ujenzi wa hospitali na ujenzi wa majengo ya madarasa, ambao hili tunawasiliana wenzetu wa hazina hapa katikati tumia force account kuhakikisha kwamba fedha kiwango kikubwa kinapatikana katika halmashauri zetu, miradi hii ya maendeleo iweze kutekelezeka katika eneo letu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.